Huwa ni nadra sana kumuona msanii Burna Boy kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, hasa upande wa Instagram on Insta story, akitoa ushauri positive kwenda kwa mashabiki zake. Mara kadhaa ukiona ameposti basi atakuwa anazungumza kuhusiana na masuala ya muziki wake, shows, this and that, lakini kutoa conscious huwa ni nadra sana. And kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa wenye wafuasi milioni 8.3 ameamua kuzungumza na mashabiki zake kwa kutoa ushauri huu. Aliandika hivi: hakuna mtu ambaye ana umuhimu wote kwenye dunia hii kwamba dunia haiwezi kuendelea kuwepo bila yeye. Kile kitu ambacho unakipanga kwamba utakifanya kesho inaweza isitokee, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana guarantee wa kuiona kesho. Ikitokea umefariki kwa sasa, watoto wako, mumeo, familia na hata marafiki zako wa karibu, kila mmoja ataumizwa sana na kifo chako, lakini maisha yao lazima tu yataendelea. Tafadhali sana, ishi wakati ukiwa hai. Hakuna mtu ambaye amewahi kuiona Jehanamu ama pepo na kisha kurudi na kutuambia kile ambacho amekishuhudia. Kwenye posti ya pili akaja tena kuandika hivi: usipende tu kutamani kwamba ningesema kitu fulani, kiseme kwa sasa, ama usiwe tu unatamani ungefanya kitu fulani, kifanye kwa sasa. Huu ni ujumbe positive wa msanii Burna Boy kwenda kwa mashabiki zake, na posti hizi zimekuwa zikisambaa sana kwenye blogs pamoja na website na hata kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Instagram, kuhusiana na hiki ambacho ameamua kukifunguka msanii Burna Boy. Na kama ujuavyo, kuna huu usemi ambao umekuwepo ya kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuishi pamoja na kuwa hai. Hivi ni vitu viwili tofauti sana, na kila mmoja yupo hai, lakini tunachotofautiana ni jinsi ya kuishi. Na huwa wanashauri pia, hata kama ukiwa na haso na maisha magumu, lakini ukipata nafasi ya kula happy basi fanya hivyo. Na hiki ndicho ambacho pia msanii Burna Boy ameweza kureflect. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.